Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Twendeni.
Lakini msinione.
Bana, tukiwa kwenye usiku wa Upper Awards tuko na dada yetu Abigail Chams, mwenye goma lake mjini la Nyash. Ameshinda tuzo by the way.
Yeah.
Dadangu, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Naona Tanzania uko proud of you, umeshinda tuzo.
Yeah. Yes, I'm really happy and really honored. Kwa hiyo nimefurahi sana kuweza ku represent, kuwakilisha nchi yangu kwenye UP Awards ambazo ziko based in Hollywood. So it's a great honor. Yeah.
Okay. Watanzania wanatamani waambie umeshinda tuzo ya kipengele gani?
Yeah, ni tuzo kwa Kiingereza ni Rising Star, International Rising Star. Kwa hiyo I guess kwa Kiswahili unaweza kusema ni labda unaweza kusaidia kutafsiri.
Okay. Unahisi uli deserve kuipata hiyo tuzo?
Yeah, I mean, unajua, see, I don't know, but I guess you can say kwamba the board ya these awards wameona kwamba I deserve to get it. And I think it's safe to say kwamba it's well deserved kwa sababu mimi ni msanii ambaye kwa kweli nachapa kazi. Nalala studio. Inakesha kila siku. Nafanya kazi. So, namshukuru Mungu, najua ukifanya kazi unaona kazi in manifesting itself. So yeah.
Okay. Nisamehe kwanza kwa sababu nimeanza kwa kukuuliza maswali bila kuona namna ulivyopendeza.
Oh.
Umependeza sana. Huu nywele ni
Nilikuwa nasubiri, yani nilikuwa nasubiri uniambie nimependeza. Asante sana.
Huu nywele wetu ni wa shilingi ngapi?
Da, yani wewe unataka sasa nikitoka hapa watu wanivamie waanze kunyofoa hii nywele kwenye kichwa. So siwezi kutaja bei, lakini ilikuwa ni bei ndefu sana kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Expense.
Nyash, Nyash, Nyash inazidi kufanya poa sana huko mitaani.
Yes. Yeah.
Kina dada wanatusumbua sana. Vipi, unaizungumziaje project yako, mapokezi yake?
Yeah, namshukuru Mungu sana. Najua na Mungu amenibariki na fan base, the Charmers, ambao wananisupport sana sana sana. So when the song came out, imefanya vizuri. It's doing really well Tanzania, Kenya, Nigeria, inafanya vizuri sana. Na yani nimefurahi kuona kwamba hata watu wanafanya challenge wadada, ni kuna small nyash wengi sana. Alafu mimi nilitengeneza hii nyimbo kwa sababu nilikuwa nataka iwe body positivity. Yani watu wawe na big nyash, wawe na small nyash, wawe na nyash ambayo hata haipo.
Okay.
Waweze kucheza, kufurahia, na naona ni watu wengi zaidi ambao wako flat screen ndio wanafurahia zaidi. So I'm really happy nimewakumbuka, yani wamepata nyimbo ambayo it's about them, about us.
Okay.
Okay, sawa. Nipe idea ya hiyo ngoma. Nini ambacho kilisababisha ukasema utengeneze Big Nyash?
Yeah. Unajua ile session kwanza ilikuwa ni session ambayo ya kipekee sana. Na ilikuwa it wasn't planned, it wasn't prepared. Yani mimi nilikuwa studio kwenye kazi nyingine kabisa, yani ngoma nyingine, project nyingine kabisa. DJ Josie Stukizi walikuwa kwenye studio nyingine. Tukakutana tu like, oh my god, hey, what's up, what's up? Hey, come listen to some beats. Okay, cool. Kwa hiyo we went to the studio, we listened to some beats, alafu yani just ilikuwa kama utani tu, like a joke, unajua. So next thing you know, we made this song and we were like, okay, it's fun. So why not release it?
So, yeah.
Yeah.
Sawa, hebu niambie kuhusiana na huu mwaka. Mwaka unaonekana ni mzuri sana kwako, hit zinakubali, tuzo tumebeba. Mpango ni upi kwako?
Yani mpango ni kuendelea tu hivyo hivyo. Yani, oh, continue going just like that.
Yep.
So I think there's a long time nilikuwa sijatoa nyimbo tangu nilitoa EP yangu last year mwezi wa 9. Nyash ni nyimbo yangu ya kwanza wa mwaka. So now I'm back and I'm hot. So people should just be ready.
Oh, yeah.
Yeah.
Hem niambie kuhusiana na maneno tunaosikia. Rockstar pamoja na Sony wana taratibu ambayo inamfanya msanii kuto kutoa ngoma nyingi ndani ya mwaka. Tunaona ngoma zenu ni kiduchu kiduchu. Ni kweli wanazungumza hivyo ama ni utaratibu tu wewe mwenyewe umejipangia?
I think ni mtu tu peke yake, lakini kwa sasa hivi siko na Rockstar tena.
Yep.
Contract yetu iliisha, kwa hiyo niko chini ya usimamizi wa familia yangu na dada yangu kama management.
Familia yako.
Lakini kwenye upande wa Sony, it's just about you and yourself. Mimi mwenyewe binafsi, I was like, you know what, I want to take some time ku record, nimetengeneza studio yangu nyumbani, nimemaliza, I've just been recording. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimesema, aha, nimepata mawe, I'm ready to release them.
Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo ni mtu tu wewe peke yako binafsi.
Okay, sawa. Unasema familia ndo inasimamia mziki wako. Muziki unahitaji vurugu nyingi sana. Unadhani familia itaweza kupambana na hizi vurugu za mjini?
Unajua, kwa sababu familia, namshukuru Mungu, familia yangu imetoka sio kwenye historia ya kimuziki, lakini kwenye historia kufanya biashara. My dad is in finance, same as my mom, same as my sister. Kwa hiyo ni watu ambao wameshazoea that's corporate life ambayo kwa kweli it's also can be hard in its own way. So they apply what they do in that industry kwenye sector ya muziki. Kwa hiyo they have a good understanding and obviously the music industry is crazy, lakini siku zinavyoenda tu na wao pia they know how to deal with it.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho Abigail.
Ili hapa tusaidie si watu online kwa sababu tulikuwa tujalipata. Tuliona Toxic Fuvu alikuibukia kwenye Double XL ya Clouds FM, lakini tukaona mli fun pamoja, na pia tumekuwa tukisikia ukihusishwa kwamba uko katika mahusiano na msanii mwenzako Young Lunya.
Yes.
Just tuambie kati
Mpaka leo ni wakati nimeshasema.
ya Toxic Fuvu na Young Lunya unahisi yupi mwanaume ambaye anaweza kuwa bora kwako?
Kwenye upande wa boyfriend sidhani kama kuna yoyote. They're not, ninawapenda kama kaka zangu. So yeah, but thank you. Yeah, thank you guys. Sorry, I have to go.
Abi, la mwisho, la mwisho. Subiri, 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 la mwisho.
Okay, next time. Thank you.
Okay.
La mwisho.
Yeah, maswali yote.
Yani sisi
Na kwenye usiku wa tuzo za Harper Awards kuna wasanii kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Hapa niko na msanii kutoka Zimbabwe, si ndio?
Malawi.
Malawi, anatokea Malawi. Bro, mambo vipi?
Mambo, mambo. Support, support.
Uko poa?
I'll learn it. I'll learn it. I'll learn it.
Okay, tunatamani atuambie ni namna gani ameona Tanzania na jinsi gani ana feel kuwepo kwenye usiku wa tuzo za Harper Awards.
What do you think of Tanzania and how do you feel about today?
Well, I mean, Tanzania is one of the best countries in Africa. Today I feel great. I feel the love of the people. I see how Tanzanians are well organized when coming to doing stuff, which is really amazing. And I'm happy to be here.
Okay.
Yeah.
Ni msanii kutoka Malawi na hapa Tanzania tuna wasanii wengi. Tunaona ni tuzo.
Yeah.
Ameshinda kipengele gani?
So what did you win in your award? Like what category is that?
As best male artist.
Wa wapi?
Ni best male artist.
Wa wapi?
Umeelewa? Wa hapo Africa.
Wa Afrika.
Africa, right?
Yes, yes.
Okay. Tanzania tuna wasanii wengi. Anatamani kufanya collab na msanii gani?
Who would you like to collaborate with here in Tanzania?
Oh, Abby Chams, of course. It's too obvious. Abby. I love Abby.
Abby Chams kwa wanawake.
you mentioned Abby because her manager is here, or you have really looked for him since day one. Be honest.
She's incredible. Not because she's here. I think we've always tried to arrange collaborations with Abby. She's one of the best female vocalists from Tanzania. So I would like to work with her.
Okay.
Yes.
We have many artists in Tanzania, not only Abigail, though she's doing very great. And other artists basically are going to be a female artist apart from Abigail Chams.
Female artist, I don't know much, but I know more about the male artist.
Yes, let's move on here.
Mario is good. Harmonize, Diamond. These are great, great artists from this country. So these are the people that I would love to work with.
Which I know for artists over the world, we say music unite the world, and there is a universal language. Regardless you understand or not the language, but you can feel the music. I think you have been the fan of Bongo Flava, right? What kind of tone of Bongo Flava and what you can say or what's your comment about the Tanzanian music
Tanzanian music has evolved. Tanzanian music has been great for so many years, and I've seen it grow. We've all learned from Diamond. You know, when I was young, I was looking up to Diamond. You know, so yeah, when I was young, yeah, Bongo Flava is taking over.
when you were young?
I see it everywhere on Spotify. I see it everywhere on Apple Music. So it's doing quite great stuff. It's really an amazing stuff going on.